E bwana, bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans ikiwa ni kijiwe cha soka, kijiwe cha wanajangwani, kijiwe cha wananchi. Tumewasogezea Yanga yao. Wao wanasemaje? Mzee wangu kwema, lakini habari zinasemaje?
Kwema kabisa kijana wangu. Nzuri.
Wanakufahamu kwa majina gani hapa?
Mimi majina nao mengi kama nywele zako.
Ndio. Majina unayo mengi.
Lakini jina nalofahamika ni Garama Makeja Rujegi.
Ndio. Hem, nitajie majina saba kama nywele zangu, hayo majina ambayo wewe unayo.
Hayo Garama Makeja Rujegi majina matatu.
Ndio.
Maliko Mange jina la tano.
La tano.
Mange Rungwecha Jina la saba.
Jina la saba. La saba.
Rujegi Kapagala
Jina la nane. La tisa. E bwana, kweli hayo majina ni mengi eh?
Jina la mwisho sasa ambalo nalofahamika zaidi Nzilane huno molomo shimala mimbo.
Ndio. Ndio. Inamaanisha nini hilo? Inamaanisha
Kwamba njia ukitembea mpaka utazungumza utamaliza, lakini hutafika mwisho.
ndio. E bwana, hivi vitu mnavyo mashabiki wa Yanga tu eti.
Yanga ni hazina.
Kwa nini ni hazina?
Ina mambo mengi. Imeanza ina mambo makubwa mengi.
Ndio.
Ndio maana ni hazina.
Wewe Yanga umeanza kuishabikia 74.
Tangu 74. Nikiwa darasa la tano.
Ndio.
Nilitokea shule moja inaitwa Ikula Sumbugu.
Ndio.
Tarafa ya Mbarika.
Pale ulikuwa unacheza soka.
Nilipita mtoni naenda kuangalia Yanga ikicheza Nyamagana hapo Mwanza.
Hapa katika jiji la Mwanza. Ndio.
Nikaona matokeo Yanga ilishinda.
Ngapi ilishinda?
Ilishinda moja.
Unaweza kumkumbuka mchezaji aliyeingia kambani?
Zamani Zamani.
Zamani sana. Eh bwana, Yanga ya sasa hivi inakupa furaha ipi?
Inanipa furaha kwa sababu mchezaji yeyote anapopewa majukumu anajituma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezaji yeyote, kocha, kikosi chochote anachokipanga kinanipa matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezaji anapodinda akiweka pembeni matokeo, timu inapata matokeo.
Ndio. Inapata matokeo.
Inanipa furaha.
Ndio.
Ndio.
Unazungumziaje ubora ama unamzungumziaje rais wa Young Africans Hersi na unampa pongezi gani?
Kwanza
Ndio.
GSM amefanya kazi
Kabisa.
Huyu mwenyekiti nampa pongezi.
Ndio.
Na nadhani uongozi wake umetoka kwa Mungu. Kwa sababu amechukua madaraka kwenye klabu yetu.
Ndio.
Tuko wapi? Nusu fainali, tuko nyuma.
Tuko nyuma, ndio.
Tena tulikuwa tunapitisha kapu kibakuli kinatembea.
Ndio.
Alipochukua madaraka sasa hivi timu inasema.
Ndio.
Hasemi yeye, timu inasema.
Ndio.
Tuko nusu finali.
Alivyoshika tu yeye timu inasema niko nusu.
Sasa tuko nusu finali sasa hivi na tunategemea tunapata kombe.
Ndio. Matarajio ni makubwa zaidi.
Maana yake nini? Uongozi wake ni thabiti.
Ndio.
Anashirikisha.
Ndio.
Anakubali kushauriwa.
Ndio.
Ni kiongozi bora.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Pengine sasa kuelekea mchezo wa nusu fainali, huyu Marumo mbona kama anaongea ongea sana huyo? Hivi anaijua Yanga kweli?
Anaisikia.
Anaisikia vipi? Hebu izungumzie anapoisikia.
Anaisikia kwamba Afrika Mashariki kuna Yanga. Hajaiona, hajaingia nao uwanjani. Lakini kipenga atakapowekwa dakika 90 zile, ataijua Yanga ikoje.
Ndio. Yanga hii unaweza ukaizungumzia ikoje itakapokutana na Marumo? Unataka iwe kwenye mfumo upi ambayo wewe unaona kabisa huyu Marumo hapa akija ni 8 9 mpaka 10?
Kwanza ninachokiomba wachezaji wajitume.
Ndio.
Waone kwamba ile ndio professional yao, ni kazi yao. Tumewaajiri, wakijituma na sisi mashabiki tukiwaombea, Marumo hata katiza.
Ndio.
Ndio kabisa.
Dai bwana, kumbe mna kitu kizito sana mmemwandalia. Mechi ya Singida. Singida wanasema kwamba lazima mzidondoshe alama. Aliyopo huko anawavuta shati mshuke, anasema kwamba labda tu mchukue makombe mengine, ubingwa na FA mziache. Wewe unakubaliana na hilo?
Sikubali.
Kwa nini ukubali?
Sikubali kwa sababu kikosi cha Singida na kikosi cha Yanga, kwanza tunafikiria kwenye kombe la shirikisho. Hapa tunaenda kufanya mazoezi. Sasa tukifanya Yani tunazipanga tu koni kwamba koni kipike hii iende hapa hivi.
Kwa pale kama mmepanga koni tu.
Lakini wazo ni shirikisho.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo Singida hatupi shida.
Mwana mzee wangu, kwanza wewe ni mwanachama hai wa Young Africans.
Naam.
Umejisajili muda gani?
Labda nikupe kakadi.
Unajua.
Hiki kinaitwa kadi.
Inaitwa
kadi.
Haya bwana.
Sema nisaidie mzee wangu. Chambue.
Sawa sawa.
Ngoja nimpe kijana wangu.
Nikiwa naitazama kadi, pengine unawazungumziaje watani wenu kutoka kwenye michuano ya kimataifa?
Wataiga kwetu kwa sababu hata ukiwaambia watani wetu kwamba hiki mnakiona mnakifahamu, hawakifahamu. Wanaona maajabu Yanga. Wanaona maajabu Yanga.
Kwa hiyo
leo sisi tuko Mwanza huku tuna kadi.
Ndio.
Lakini nadhani hata walioko makao makuu ni wale wa kadi za kuingia kwenye mkutano, sio mwanachama haya.
Wakina nani hao unawazungumzia wana kadi?
Hawa wanaojiita wekundu wekundu hao. Makorokoro hao wako wengine hao.
Lakini wanasema kwamba uongozi wao labda pengine kwa sababu hamna vijana, kwa nini bado timu inaendeshwa na wazee zaidi? Hii ndio inaweza ikawa afya kwa upande wao.
Sio afya. Lakini nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Alisema tuzungumze na Karuga.
Ndio.
Wasukuma wanasema hivi, urobo na nyembe kuli na bana bingi kulile mbolela.
Ndio. Kiswahili sasa tutafasirie. Tupe tafasiri yake kwa Kiswahili.
Tafasiri yake ni kwamba palipo na matunda ile ardhi imerutubishwa na kutunzwa.
ndio, Ndio.
Simba hayako hayo
kabisa.
Hayako hayo.
Ndio.
Na ndio mmekomea hapo. Lakini sisi Yanga tunaenda.
Kwa hiyo wenyewe waige kutoka kwenu.
Wanaiga kutoka kwetu.
Wanasema wana sambaloketo. Hilo sambaloketo wewe kwenu linaingia mara ngapi?
Ule ni muziki. Ule ni muziki.
Kumbe sambaloketo ni muziki.
Muziki wa Kongo ambao uliwashinda.
Ule washinda. Lakini sisi nje na ndani. Wakatulia watu, wakasema yala. Kisukuma keno keshi.
Ndio.
Yaani kitu gani hiki?
Kabisa kabisa.
Kuna mnyama mmoja nikupe. Anaitwa Kuchiro. Umeshamwona Kuchiro?
Ndio.
Umeshamwona?
Ndio.
Tabia moja ikoje?
Tabia zake sikuwahi kuzifuatilia zaidi.
Basi mimi nawafuatilia kwa sababu mimi nilikuwa mchungaji wa ng'ombe.
Ndio.
Wakiona mtu anasema huyu ni mtu gani?
Wana?
Ni mtu gani huyu? Ni mnyama gani huyu?
Ndio.
Keno keki Kisukuma. Keno keki.
Ndio.
Maana yake nini? Ukionyesha washabiki wa Simba hii, wanasema hii ni kadi ya benki? Hapana. Hii ni
kadi ya mwananchi.
Kadi ya mwananchi.
Bwana, napata vitu vizuri zaidi. Pengine sasa unawaambia nini mashabiki wa Young Africans, lakini pia unawaambia nini watu ambao wanatamani? Unajua kuna wengine mpaka sasa hivi kwenye dini hizi wanasema kuna kusilimu, lakini kuna watu wanatamani sasa hivi wasilimu wawe wananchi. Unawaambia nini ambao wanatamani kusilimu kuja kwa wananchi huku?
Waje mapema, wasichelewe. Waje haraka, kuna matunda mazuri.
Ndio.
Wanachama, ninachosema, ninachozungumza kwa wanachama, tuwe na mshikamano.
ndio, Ndio.
Kama alivyo kocha na timu na kiongozi, wanachama tuwe na umoja.
Ndio.
Tushikamane, tuombe.
Ndio.
Timu inapokuwa kwenye kazi tunaiombea Mungu ataifanya maajabu.
kabisa, Pengine unawashukuru nini uongozi wa Super TV mpaka kufika hivi sasa unashika maiki unaizungumzia Yanga yako kutoka jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Young Africans, lakini ni TV pekee ambayo inazungumza na shabiki wa Young Africans. Kwanza tuanze kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia uzungumze kwa lugha ya nyumbani. Hapa tuko nyumbani.
Sawa kabisa. Lugha nyumbani iko hivi.
Ndio.
Ni bendera yiki ko babeja. Ukutizo kwa bali kunu makuno.
Ndio.
Kiswahili. Waendelee hivyo.
Ndio.
Kututembelea Super TV, Watutembelee kwenye matawi, waone changamoto zetu, waone nguvu yetu ilivyo.
Ndio.
Ni hamasa nzuri sana. Kwa mfano sasa hivi tutakapoonekana hewani, wengine watasema laya tena tena na sisi.
Ndio. Lazima wengine watasema hapa lazima tuchukue wasemaji.
Hapa tuchukue wasemaji.
Ndio.
Watatamani wale ambao wako nje wataingia.
Waje hapa.
Tutakuwa nguvu moja.
Ndio.
Na kazi yetu itakuwa ni kusonga mbele.
Kivutio gani cha utalii pengine ambacho kipo hapa Nyanguge nje ya tawi, lakini kwa mashabiki wa Young Africans, kama shabiki mwingine yoyote akitoka mikoa mingine akifika hapa anakikuta?
Kwa mfano tuna ziwa hapo.
Ndio.
Unakuja unaangalia ziwa, kuna ufugaji wa samaki kule.
Ndio.
Samaki sato, unafahamu sato?
Nawajua vizuri.
Unawajua, unafahamu?
Nawajua vizuri.
Umeshawaonja sato?
Zamani.
Sasa hivi tuna sato aina mbili. Wanaotoka na wa kisasa na wale wa kienyeji. Kuna sangara, kuna furu, kuna mbeke. Kuna Watu waje waone.
Watu waje. Ndio. Mtazame kamera sasa, unawaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki wa Yanga, nachokiomba tuwe na umoja, tushikamane, tujaribu kuona ni nini kitafanyika. Kila mtu ambaye ana ujuzi alete mawazo tuyafanyie kazi. Asante sana.
Bwana.
Nirudie jina langu.
Ndio.
Naitwa Nzilane Huno Molomo.
Sasa hapo nataka uyarudie yote.
Majina yangu. Umehesabu ya kwamba yamefika mangapi?
Na maana yake. Nilihesabu pale alifika 7. Yalifika 9.
9.
Sasa nataka sasa hivi yote na maana yake.
Kwa hiyo na maana yake tunaanza gharama.
Kwa kutazama kamera.
Gharama maana yake kwamba uwe una, yani una ujitanue huko kitandani.
Jitanua.
Ndio.
Makeja maana yake kwamba tulikuwa tunacheza ngoma. Wale wengine lazima ni washinde. Ndio maana Makeja iko Yanga. Nikikutana na Simba namshinda Simba.
Ndio.
Lujegi yani inajikata.
Ndio.
Inajitenga.
Inajitenga.
Kama tulivyojitenga.
Top player.
Ndio.
Unaona sisi tumejitenga hapo.
Hapo mmejitenga mko
Tumejitenga top player.
Tuko nusu.
Tukichanganya na Simba tunakuwa top player juu.
Tuko nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo tuko mafuta na maji. Simba anakuwa chini, sisi tunakuwa juu.
Ndio.
Ndio maana Makeja. Mariko ni mmoja ambaye ni jasiri.
Ndio.
Alikufa kwa kupigiliwa mti kutoka makalioni mpaka kichwani, lakini alikufa. Jasiri yule.
Ndio.
Longwecha, yani inatoa mwanga.
Ndio.
Hakuna giza pale. Ndio maana Yanga inaonyesha mwanga.
Mwanga.
Ndio.
Hebu iangalie.
Inaonyesha mwanga.
Inang'aa, hakuna giza.
Hakuna giza.
Nzelane hunomoromo.
Ndio.
Shimala membo. Maana yake kwamba njia unaweza kuitembea ukaenda unaongea yakaisha kuongea, bado njia iko pale pale.
Iko pale pale.
Yanga itaendelea kuendelea mbele zaidi, nyuma mwiko.
Ndio. Sasa ndio ile daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Nzelane hunomoromo shimala membo.
Ndio.
Nimalize. Mange. Mange. Mange maana unaona zinyasi. Unapozikata kwa unafanya mange.
Ndio.
Unapozitimba unazilinganisha mange.
Ndio.
Wana Yanga tuko wa mange. Unaona tuko hapa.
Tupo kitu kimoja.
Tunacheka, tunafurahi. Nani amenuna hapa?
Ni kitu kimoja.
Hamna aliona.
Tuko kwenye mpangilio, kuna vijana, kuna wazee, kuna akina mama.
Hamna aliona. Ndio.
Ukitaka mange wazuri Yanga.
Tumalizie.
Nimemaliza majina yangu tayari.
Umemaliza.
Tayari.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Bwana, umesikia mengi sana na umesikia majina ambayo yana tafsiri yake na maana yake. Sio wewe unajiita mi fulani fulani jina ukiulizwa maana ulijui. Mashabiki wa Young Africans wanapojipa jina na maana yake anaijua na maana yake inakuwa imeibeba Yanga yake, imeibeba na yenyewe pia. Hii ni Supa TV, tupo katika jiji la Mwanza na hapa tupo katika tawi la Young Africans Nyanguge wilayani Magu. Bado tunazungumza na mashabiki, tumezungumza mengi na baadaye tutaenda kumalizia na mwenyekiti.